Hutakiwi kuoa kama kijana. Nisamee shemeji.
Hana shida.
Nisamee bure, lakini kwa vijana, kama kijana anayejitafuta asioe haraka wala asiwe ni mtu wa kuzaazaa ovyo. Wanaozaa ni wanawake, wanaume wanakuzalisha. Usiwe ni mtu wa kuzalisha zalisha ovyo, kwa sababu ukizalisha mwanamke leo au ukazalisha wanawake watatu, ndani ya miaka 3 au 2 tayari unaanza kudaiwa pesa kwa ajili ya karo za shule, majukumu hayo, na hujajipanga. Bado kwenye biashara yako utakuwa unadaiwa kodi ya ofisi, utakuwa unadaiwa kodi ya nyumba, unadaiwa karo za shule na nini. Ukisha mess up hapo, ukaja ukaoa, unajiongezea majukumu tena ya yule mwanamke ambaye umemuoa. Ukiachana na hiyo kujiongezea majukumu ya mwanamke ambaye umemuoa, bado kuna matatizo ya watoto kuumwa. Mtoto anaumwa miezi 3 yuko hospitali, unakauka. Mke wako anaumwa yuko hospitali, huenda wewe unaumwa lakini watoto wako wanakutizama. Haya mambo nazungumza mtu ambaye hayuko kwenye ndoa au ambaye bado hajaoa hawezi kunielewa. Lakini mtu ambaye ameoa na amewahi kupitia hizo changamoto anaelewa. Lakini changamoto hatujaumbwa kuzikwepa, lakini kama hakuna ulazima wa kuoa kwa wakati, usioe. Kwa sababu kuoa kunaweza kukupelekea ukawa maskini. Kwa hiyo jipange kwanza, tafuta mwanamke sahihi ambaye anaweza akaku